Kwa hatua, hatua kwa hatua, tutawatoa wale wenzetu ambao wanaishi mahali ambapo si pazuri, ili pia na wao waweze kuishi na dignity na heshima. Na vile vile wale walimu, askari, wafanyabiashara pia nao wapate manyumba. Yale manyumba tunajenga, they are not social housing only. Tuko na social housing ya wale watu wanaishi. Kuna watu walikuwa wanasema SHA haifanyi. Wao wenyewe wameanza kubadilisha lugha peke yao kwa sababu wameona mambo inazidi na kubadilika. Kwa sababu hata wewe mama ukizaa mtoto hawezi kutembea siku hiyo hiyo, si ndio? Lakini baada ya mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu, namna hiyo. So mimi nataka tu niwahakikishie ya kwamba mpango wetu wa afya itahakikisha ya kwamba hata yule mama mboga ambaye hajawahi kulipiwa na serikali ya Kenya, hajui bima ya afya ni nini, hata wao wataenda hospitali, watatibiwa, wataenda nyumbani. Serikali ya Kenya kupitia kwa SHA italipa malipo yao ya matibabu. That is, hiyo ndio nchi ambayo sisi wote tutajivunia. Tunaelewana watu wa Nairobi? That is my vision for this country. Na mimi nataka niwaambie inawezekana, mtu asiwaambie haiwezekani. Nchi hii itabadilika. We are going to change this nation. Wakati sisi, when we are around, itabadilika hii nchi before our own eyes. Mtaona wenyewe. This country is going to change. Na ndio sababu hiyo mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wa kunipigia makelele, sawa sawa tu mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment for this nation and I must. Hiyo assignment lazima nifanye. Ama namna gani jameni? Tumengojea miaka nyingi bwana. Story ni imekuwa mingi. Hii affordable housing imekuweko for 30 years, haijafanyika. Universal health coverage for 30 years haijafanyika. Ni kweli ama si kweli? This is the time to do it. And I am the person to do it. Singojei mwingine. Huyo mwingine atakuja kushikilia huko asonge naye, lakini mimi ndio nitakaza kamba hapa mpaka ifanyike. Sijui kama tunaelewana my friends. So tuendelee namna hiyo, tufanye kazi na mimi nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tushirikiane. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa ndugu zangu, mbali na mipaka ya chama tumekubaliana we must transform this nation together. Ama namna gani jameni? So we must work together. So askofu, mimi nataka nikueleze ya kwamba I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri.
So tutashirikiana hivyo. And I want to tell the people of our city. Mi najua tuko na viongozi wa town ama city yetu ya Nairobi hapa. Mumesema mnataka ushirikiano na national government. And I agree with you. We must work together because the capital city of Nairobi is the face of Kenya. Mtu akikuja Nairobi anajua hapa ndio ndipo. Si ndio? This is the place. So nimekubaliana, mmesikia vile governor amesema mambo ya barabara. Kuna barabara nyingi ndogo ndogo ambazo lazima tufanye. Nilienda Soweto kanisa kwa huyu muungwana pale Soweto, nikapitia barabara ingine hapo ilikuwa imeleta kisirani mingi, wakaniambia hii barabara imekaa kama ile ya kwenda mbinguni, tunasikia iko ngumu sana. So nikawaambia, ilikuwa mwezi wa 11 nafikiri, nikawaambia wakirudi Januari kutoka Christmas watakuta hiyo barabara nimetengeneza. Imetengenezwa ama bado? Si imetengenezwa? Kuna barabara zingine nyingi za hapa Nairobi, tumeketi chini na hao wabunge, tumeketi chini na governor, tumekubaliana, tumefanya procurement, tutatengeneza barabara za Nairobi, Nairobi ikae kama city. Mimi nilikubaliana pia na hawa viongozi ya kwamba Nairobi hii tutaisafisha. Tayari tuko na project kubwa ya Nairobi Rivers Commission. Hii Nairobi River nitaisafisha. Msijali hii, na niko na date ya kumaliza. Nilianzisha 2027 Januari tarehe 15 itakuwa imeisha. Yes. Na nimeweka pesa nyingi, almost 40 billion shillings kwa hiyo program, kwa sababu tunajenga sewage mpya, kwa sababu ile maji taka ndio inaharibu Nairobi. Manyumba ukitembea kwa estate, sewage inafuja everywhere. So we must deal with the sewage system in Nairobi. Nilikubaliana na nyinyi tutaongeza maji. Tumekamilisha ile Northern Collector Tunnel. We had to spend an extra 7 billion shillings. Now it is complete. Maji sasa imeanza kupatikana, huyu governor atapanga vile maji itafika many parts of Nairobi. Lakini we need a phase 2, we need a phase 3. Sawa sawa. Nairobi hii tujenge manyumba. As I have told you, we are doing 60,000 ambao watafanya kazi. Na hiyo tumetangaza this week, wiki hii imepita. So we want you to be involved so that we make sure that the young people participate. They participate in transforming Nairobi. Pia tuko na awamu ingine ya biashara ya vijana wa hapa Nairobi. Kila ward tunatafuta vijana 70 wa kuwapatia, vijana na kina mama 70 wa kuwapatia kila mmoja wao 50,000 ya kuendesha biashara. Sikizeni vizuri, nimesema vijana ama kina mama wafanye biashara 70 kila ward, tuwapatie 50,000 ya kuendesha biashara. Tuko na program ya Climate Works ambayo itaajiri hiyo program ya biashara, tutapata vijana 100,000 Kenya mzima wa kufanya kazi hiyo. Unaona? So it's not just Nairobi alone, the whole country. Tutapata vijana 100,000 na kila kijana kwa hawa vijana 100,000 tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara. Na kwa sababu mambo ni bottom up, si ndio? Si tunatafuta wale wako huko chini tuwainue, ama mnataka tufanye namna gani? Hawa wananipigia makelele, wengi wao wako huku juu, so wanipatie nafasi kidogo niinue wale wako chini, ndio tusonge mbele pamoja. Sijui kama tunaelewana jamani. Na sio kwa mapenzi yangu, ni mapenzi ya Mungu. Mnajua Biblia inasema nini? Ndio mjue, msiniulize maswali mingi ya bottom up. Sikizeni, ndio msiniulize maswali mingi ya bottom up. Fungua Biblia, Zaburi ama Psalms 113 Verses 7 and 8. Psalms 113 verses 7 and 8. Neno la Mungu kwa Kiswahili inasema, Mungu umuinua mnyonge kutoka mavumbini na umfanya maskini mpaka akaketi na wafalme. Ninyi mnanisikia? Sasa hapo kwa Biblia ndio bottom up iko. Tuinue wale wengine ndio tutembee pamoja. Tutoe wale wako kwa slum, si ndio? Tuwatoe wale wako kwa slum, tuwapeleke ghorofa ya 10 kule Soweto, ama tuwapeleke Kibera, ama tuwapeleke kule Mukuru, ama namna gani? Na hapa pia, si mnajua tunajenga manyumba hapa? Kwanza nitapitia hapo saa hii. Yes. Hapa Likoni Road hapo. Hapo tunajenga manyumba 2000, ghorofa 24. 24 floors. Tukusanye mahasla wa hapa waende waishi hapo. Ama hamtaki kwenda kuishi huko? Mjipange. Bottom up. Sasa mtatoka. So tuendelee namna hiyo. Tumeshakubaliana jameni? Mwisho. Mwisho. Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika katika kanisa hili la CCA. Na askofu ameniandikia taarifa. Si ndio? Niko na kabarua pale. Imekuwa signed. Wacha nitajibu namna hii. Kwanza ameniambia ya kwamba mko na shughuli kama kanisa, mnahitaji bus ya kufanya mambo yenu, kutransport watu kwenda pande hii na pande ile, na nimekubali nitawanunulia bus. So tatumana. So mnipatie kama wiki mbili tatu, kwa sababu basi lazima ijengwe, si namna hiyo? Na iandikwe hapo CCA. So nitatumana basi kwa hii kanisa ndio muendelee na shughuli zenu. Jambo la pili mumeniuliza ni kwa sababu ya asbestos. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba asbestos ilikuwa ni ujenzi wa zamani, iko na madhara ya kiafya na sio vizuri tuendelee kuwa na paa zenye zimetengenezwa na asbestos. Na vile governor amesema ya kwamba mimi ndio nitakuja kumaliza hii kazi. Sasa wewe governor ulijuaje? Mimi najua ni kwa sababu tu ni mtu ya imani. Ako na imani. So nimeambiwa ni shilingi ngapi inatakikana, si ndio? Karibu milioni 3-4 hapo. So nikitoka hapa, treasurer wa hii kanisa ni nani? Tutasimama na yeye hapo. Ndio ule mjamaa. Kweli anakaa kama treasurer. So utanipata hapo ndio tubadilishe paa ya hii kanisa. Ndio? Mwisho, pia nimesikia maneno ya kwaya wanaenda mahali fulani, na huyu governor amewapanga vizuri na anasema si ndio? Governor ni mtu mzuri. He is a very good man. Na ni kijana wa bidii. Si ndio? And by the way, governor, uongozi sio lazima upigiwe makofi kila siku. Uongozi sio lazima upigiwe makofi kila siku. Kwa sababu kweli, wacha niwaulize watu wangwana, ndugu zangu. Wewe unaishi kwa nyumba miaka 10 hujalipa hata shilingi moja.
Surely. I mean honestly. Hapana, hapana, hapana. Ati alafu umeambiwa, I say, wewe tafuta mpango ya polepole ya kufanya nini? Ya kulipa. Si watu, kila mtu hapa analipa rent. Ama kama nyumba ni yako, si unalipa mortgage? Sasa huyu ambaye amekaa kwa nyumba halipi hata shilingi moja, ni nani huyu sasa? Anatakaje? Si ndio? Hapana, hapo gavana, kanyaga chini, ongea na hawa viongozi. Hatusemi mtu atolewe, hapana. Tunasema wewe lipa. Si ndio? Kama wale watu wengine wanalipa, si ndio? Hata MCA anakubali, si ndio? So tufanye namna hiyo. So ndio nilikuwa nasema kuhusu gavana wenu ni kijana mzuri. Na ni mtu mzuri na ni kijana wa bidii na pia ni mkarimu. Si ndio? Kama mtu amefanya kitu tunakubali. Lakini kwa sababu